Ni kweli leo nikitoka hapa naenda kwenye kikao cha Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, na kazi ya kikao hiki ni kuandaa nyaraka na kufanya uchambuzi wa taarifa ambazo tumezipokea kutoka katika ngazi za wilaya na mikoa kuhusu wagombea wetu wote wa ubunge na wa viti maalum kwa ngazi ya taifa, kwa sababu udiwani wanakamilisha kesho katika maeneo mengi uteuzi wake kupitia halmashauri kuu za mikoa. Kwa hiyo leo sisi tunachambua mapendekezo ya vikao. Secretariat huwa haiteui, inaandaa nyaraka, inachambua taarifa na kushauri vikao, na kesho tarehe 18 tutafanya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu, na tarehe 20 tutafanya kikao cha halmashauri kuu, na siku hiyo ndiyo tutajua walioteuliwa. Kwa hiyo niwaombe wabunge wote wale watiania wote wa viti maalumu pamoja na wa majimbo nchi nzima wabaki katika vituo vyao vya majimbo, kwa sababu tukishatoa majina itabidi waanze kuchukua fomu, waanze kuzijaza, kutafuta wadhamini ili tarehe 25 waweze kufikisha kwenye tume kwa ajili ya uteuzi. Tunatarajia kwamba sifa za chama chetu ndio msingi mkubwa, na chama chetu kwa sifa zake kitakuwa pia na wagombea wenye sifa kama hizo. Kwa hiyo sifa za viongozi wanaotakiwa kuteuliwa ziko kwenye katiba ya chama chetu na ziko kwenye kanuni za uteuzi. Ni kwamba awe ni mtu mwadilifu, mchapakazi, jasiri, mzalendo, msikivu kwa anaowaongoza na mwenye nidhamu ya kutii maelekezo ya vikao vya chama. Kwa hiyo matarajio yangu, kwa sababu tulikuwa na wagombea wengi zaidi ya 10,000, katika 10,000 humo tutapata wagombea bora, kwa sababu kipimo cha kujua chama kina hazina ya viongozi ni idadi ya waliojitokeza, na mchakato huu umekuwa wazi, nchi nzima wameona tulivyofanya tangu tulipofanya uteuzi katika ngazi za urais, na sasa hivi tunaelekea katika udiwani na ubunge. Uwakilishi tutafanya uteuzi baadaye, kwa sababu ratiba ya uchaguzi kwa maana ya uteuzi na kampeni kwa Zanzibar ni tofauti. Asante sana.